Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikupe siri za mbinguni zitakazotokea. Kuna faida kuu mbili utakazozipata mbinguni pale unapokuwa umemkiri Kristo na ukaishi maisha yanayompendeza na ukafanya matendo mema hapa duniani. Kulingana na Agano Jipya, Yesu mwenyewe ameweka wazi ni thawabu gani tutapata kama tukitenda matendo mema, tukifanya kazi kwa bidii na tukiwa tunampenda Mungu kwa moyo wetu wote, akili zetu zote na fahamu zetu zote. Faida ya kwanza kabisa ambayo tutaipata ni kutokana na kazi tulizozifanya. Kazi, ulifanya kazi gani hapa duniani? Ulihubiri Injili? Uliwaokoa watu? Ulifanya nini? Ulichangia mchango gani kwenye kujenga ufalme wa mbinguni? Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12 hadi 15, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu, lakini kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Unaona kwamba hapa itategemea unapokuwa umefanya kazi, labda ulikuwa ni mhubiri, ulikuwa ni mtu muumini, chochote tu kile ulichokuwa unakifanya hapa duniani, baada ya kufa kwenda mbinguni, ina maana kila kazi zile zitaanza kuwekwa kwenye moto. Kazi itakayoteketea, ina maana utapata hasara, japo utaokolewa, utaenda mbinguni, lakini kazi yako hautopata thawabu wala kupata taji wala kupata zawadi. Lakini kwa wale ambao hazitochomwa moto zile kazi zao, basi wale watapata taji na watakuwa na vyeo kwenye ulimwengu wa mbinguni. Lakini cha pili, faida ya pili utakayoipata, utapata mataji, yani zawadi ambazo zitatolewa za aina tatu. Kuna zawadi aina tatu zitatolewa kule mbinguni. Ukisoma kitabu cha Timothy, nataka nikupe siri za mbinguni ambazo zitakusaidia kwamba unapokuwa unajitoa hapa duniani, usije ukahisi umefanya kazi bure, ujue kwamba kuna taji imeandaliwa kwa ajili yako. Ndio maana Petro akasemaje kwamba na mimi japo napiga mbio, na mimi sitaki nije nikose kwamba nimefanya kazi ya Mungu alafu mwisho wa mwisho nije nikose taji. Na yeye akasema lazima apigane na apige mbio mpaka akafanikiwe na akawe wa kwanza. Sasa na wewe lazima anza kujifunza kwamba unapokuwa unafanya kazi ya Mungu, ifanye kwa uweledi mkubwa, ifanye kwa umakini mkubwa na ifanye kwa upendo mkubwa sana. Ndio maana Mungu mwenyewe akasemaje kwamba aliweka wazi, akasemaje, afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu huyo amelaniwa. Ukisoma Timothy wa pili 4:8 ameweka wazi kabisa ni mataji gani utakayoyapata huko mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Kabla ya kuyataja hayo mataji, ngoja nisome Timothy wa pili sura ya 4 mstari wa 8. Anakuambia hivi, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana humhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia walioipenda kufunuliwa kwake. Lakini kumbuka kuna mataji matatu ambayo yatagawiwa. Taji la kwanza litakuwa ni taji la haki. Hao watapewa kwa wale watu waliomwamini Mungu, waliomwamini Yesu Kristo. Yeyote tu, asilimia nyingi sana au asilimia karibu 90, 100 ya watu wote watakaopata taji hili ni wale watu tu waliomwamini na kumkiri Kristo kuwa ni Bwana. Hicho ndo kitu pekee kitakupa taji ya kwanza. Lakini taji la pili linaitwa taji la maisha. La kwanza lilikuwa ni taji la haki, lakini la pili ni taji la maisha. Wale ambao waliyashinda majaribu, kwao watapata heshima, lakini pia watapata zawadi huko mbinguni. Lakini cha tatu ni taji la uaminifu. Ni hao waliopewa mamlaka, madaraka, au walikuwa waaminifu hapa duniani. Ina maana utapewa taji la uaminifu kwa kazi ulioifanya kwa uaminifu hapa duniani. Kwa hiyo lazima ujue kwamba unapokuwa unafanya kazi hata ya mtu tu umeajiriwa, Jitahidi uifanye kwa uaminifu, kwa sababu maandiko yameweka wazi kwamba ukiwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine, na wewe utapewa ya kwako. Lakini pia ukiwa mwaminifu kwa mambo madogo, na wewe utapata makubwa zaidi. Hii inatupa picha gani? Kwamba huko mbinguni kuna taji la uaminifu, kuna taji la maisha, lakini pia kuna taji la haki. Taji la haki anapewa mtu yeyote aliyemkiri Kristo na kumwamini. Taji la maisha wanapewa wale walioshinda majaribu makubwa sana hapa duniani. Lakini taji la tatu ni taji la uaminifu kwa wale watu waliokuwa waaminifu kwa kazi ya Mungu kwenye maisha ya kila siku hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nataka nikutoe wasiwasi kwamba chochote unachokifanya hapa duniani sio kusema unakifanya tu bure kinaenda. Hapana. Jua umeandaliwa mambo makubwa utakapokwenda huko mbinguni. Maisha yako hapa duniani, usiangalie mateso unayopitia hapa. Zidi kutenda mema, jua thawabu utaipata kubwa huko mbinguni. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.